Haikuwa na maana kwamba Chino tumemsupport muda wote, anajitafuta afu amejipata tumwache. Ah, ndugu zangu, ingekuwa so vizuri bana. Mi nimeona bana Chino kanunua magari mawili kwa mpigo, afu sio magari tu, BMW na Jeep. Nikasema we nafanya matani nyie, ngoja nikapige story na Chino. So ya niko nyumbani kwa Chino hapa, nataka tupige naye story, lakini pia kuna story aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ikoje ikoje. So niko naye hapa Chino Kid, niko na Mtash Motors, lakini pia niko na Webline Computers. Hawa wanahakikisha kwamba kila kitu kinakupata kwa wakati. Chino Kid, kama kawa ndugu yangu.
Yes, kama kawaida, kama kawaida.
Ah, humble guy. Uko poa?
Niko poa kabisa.
Kuna siku niliona umeandika kwenye status yako kwamba sijui kwa nini mimi napenda binadamu wenzangu, yaani napenda tu kuishi nao vizuri. Nikakwambia 100% huu ni ukweli, huyu ndo wewe. Hii unahisi na mchango mkubwa sana kwenye haya mafanikio yako?
Yeah. Yaani sio mwongo.
Oh, yeah?
Hiyo sio mwongo. Binadamu ndo wana mchango mkubwa sana wewe. Pale ambapo ukiweza kuishi nao vizuri, wanaweza wakakusapoti, wanaweza wakakusaidia ambapo unakwama, wanaweza wakakuombea hata kama hana cha kukupa, akakuombea tu na Mungu akaitika. Yeah.
Though kuna watu wengine wanasemaga ukiwa mwema sana kuna namna fulani baraka zinasogea upande wako, yani zinaondoka upande wako kwa sababu watu wanakufitini sana. Wewe pia hii kuwa mwema sana kwa watu, kuna namna unaona kuna siku zinakukata kabisa kwamba wema umezidi sasa, hata baraka sizioni.
Hapana, wewe unasema hivyo muongo. Labda wema wake sio wa kweli. Unajua zile ukiwa unaishi una act una wema au wewe mwema afu sio mwema, baraka hutoziona. Kwa hiyo watu wanaokuwa nje wanaona mwana mwema, lakini mbona hafanikiwi?
Yeah.
Kumbe ukiwa mwema unakuwa hufanikiwi, kumbe sio, hayuko real. Yeye ana fake wema. Pengine anajifanya anakuwa mwema kutokana na siri ya vitu vyake na vitu binafsi ambavyo vinamfanya afanye kile kitu, lakini moyo wake haujalizia kufanya hicho kitu.
Okay.
Lakini kama ukiwa umenyooka kabisa, unaamini kwenye wema, unaamini katika kuishi vizuri na binadamu wenzio, kwa sababu hii ni dunia, unanielewa bwana? Nakwambia ukweli, hii ni dunia. Ukiweza kuishi vizuri na watu, hamna kitakachokuanguka. Yaani hamna kitakachoanguka.
Yeah. Okay.
Ila kama ukiwa unafiki, kwa sababu siri ya mtu iko moyoni mwake, unanielewa sijui. Yaani kila mtu hapa anaweza ukasmile huyo akacheka akafanya nini, lakini moyoni mwake ndio yuko na siri ya kweli, kwamba moyo wake kweli unafurahi, hilo tabasamu ni la kweli au hilo tabasamu sio la, yaani huwezi kumjaji mtu kwa kumwangalia, na moyo ni kichaka, ni siri ya mtu. Kwa hiyo usije ukashangaa kumuona mtu unamuona kama anajifanya ananunulia watu hivi, anawapa watu hichi hichi, alafu afanikiwi, kumbe sio mwema. Yaani kila anachokifanya hakilizii kutoka moyoni, hajafurahishwa nacho.
Okay. Okay.
Unatakiwa unafanya wema iwe kama starehe zingine, kama unavyokunywa pombe unafurahi, basi unapotoa kuwa katika furaha hiyo kama ulivyonunua pombe ambayo inakufurahisha, hapo huwezi kufeli.
Sema twende mbele turudi nyuma, ndugu yangu umejipata. Yaani hilo liko wazi.
No. Yeah, kwa sababu.
Hongera sana bana, magari mawili kwa mpigo. Oh, Chino, it's not a normal thing. Yaani watu wengi wangeweza kufanya lakini ni kitu kikubwa, ndio maana so wengi wanafanya.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Ilikuwaje Jeep, BMW, yote magari ya bei kali kweli kweli. Kwanza Jeep umechukua shilingi ngapi?
Siwezi kutaja bei kwa sababu watu wanazijua bei zao. Siwezi kutaja bei, lakini ni vitu vya thamani, ni gari ambazo nimenunua hela nyingi, bei zake zinajulikana. Yes, kwa siwezi kuongea amount.
Ile BMW ya mwanzo iko wapi?
Ile BMW ya mwanzo nimempa Porsche, anayo Porsche
Porsche. Okay. Alafu una Crown pia?
Hapana, nina Audi ambayo Audi nimepanga pia kumpa mtu, namzawadia ex wangu.
Audi, okay. Okay.
Unajua mimi ni mtu ambaye nimepitia njia nyingi, yani nimepitia sehemu nyingi. Na nimefanya hivi ili kuwafundisha wanawake wengine kwamba unapoachana na mwanaume afu ghafla akaja akafanikiwa, yani unaachana naye kwenye hatua za mwisho pengine za mafanikio kwa aina yoyote, ambapo akaja baadaye akafanikiwa, usimwataki, usimchukie. Yule mtu anapokuwa anapambana, hajui kwako wewe mligombana kwa sababu ya kitu gani au kitu gani alikiona kiko sawa, kwa hiyo pengine akaondoka ili ujifunze. Kwa ukiwa mlopokaji, ukiwa kama mwanamke kweli una upendo ulikuwepo kwa sababu ya kitu, utaanza kulopoka, utataka kumharibia, utamwataki. Lakini huyo ni mwanamke ambaye tangu nimeachana naye na kuna kitu kitendo kilifanyikaga kibaya, alikujaga kipindi na Kagoba ndo naanza mahusiano na Mariam.
Akatolewa na bodyguard wangu pale kwa sababu sikupenda kwa nini alikuja bila taarifa. Afu watu mimi sikuwa nimeoa. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye bado si focus na mwanamke, ila nawaheshimu wanawake. Nilikuwa na focus na familia kwanza, na focus na kupambana. Ushanielewa, sikutaka kuingiza mapenzi yangeniharibia timing ya kupambana katika maisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye namheshimu. Nilikuwa namheshimu, lakini kuna unajua wanawake mkiwa mnaishi, wewe una kitu, pengine kuna muda fulani kwa una kitu, yeye ana kitu, kuna ule tabia fulani. Kwa hiyo yeye sikuipendaga, niliona nikae mbali naye. Sikupanga kumharibia maisha, ila niliona nikae mbali naye na niliacha kila kitu. Na hata nilipokuwa mbali naye nilikuwa naendelea kumsupport.
Huyo ni mama mtoto wako au ni ex?
Sio mama mtoto wangu, ni ex tu, sijazaa naye, anaitwa yes.
Kwa nini umeamua kumpatia yeye hiyo gari na sio mama mtoto wako?
Nampatia hiyo gari kwa sababu unajua wanawake wengi wa mjini, ndio maana nimekupa mfano hapo. Yaani unapokuwa unaachana na mwanaume wako, afu unamuona yuko kwenye line na kwa kipindi ambacho kile kile cha kwenye line. It means anaandika kwamba yule kanikataa kwa sababu amefanikiwa. Unanielewa? So actually anaanzaga kuattack. Angeanza kuattack, angeanza kufanya interview, angeanza pengine kunichafua, lakini hakuna alichokifanya.
So unampa kama zawadi?
Alitulia. Yeye nampa kama zawadi, nampa kama zawadi na kwa kuwafundisha maex wengine wote. Mwanaume uliwahi kuishi naye ndani kwa muda hata miezi 3 au miaka 2 hata 4, ni mwanamume wa kumheshimu tu, hata kama utaachana naye. Yule mwanaume anavyoondoka hawezi kukusahau wewe kwa chochote. Hawezi kukubali wewe uhangaike, lakini yale matatizo ambayo utakaomletea na misukosuko ile ndio atampa chuki na hasira ya kutokuendelea kukuangalia.
Okay. Hivi huyo ex wako anaitwa nani?
Anaitwa Neema.
Neema.
Yeah.
Anakaa kitaa gani kwa hapa Dar es Salaam?
Anakaa hapa Sinza mtaa chini huko madukani.
Okay.
Yeah.
So ana taarifa kwamba hiyo gari itakuwa ya kwake au ni exclusive?
Hana taarifa yoyote, na kwa sababu nampa hata leo, nimepanga hata leo jioni nampa au kesho. Kwa hiyo Kila kitu.
Kila kitu na kadi na nini? Okay.
Na uweze amini nilimpigia simu nikamwambia kwa kitu nataka nikununulie kama zawadi tu.
Okay.
Ushanielewa sijui. Ila hicho kitu kina jina, niandike jina gani? Kama kumtest tu. Hakujua ni kipi, lakini akasema wewe andika jina lako hilo. Kwa hiyo unaona ni mwanamke ambaye yuko perfect. Yaani sijakosea kumpa hii zawadi ikiwa kama fundisho kwanza.
Bado unampenda?
Actually siwezi kumchukia kwa sababu niliwahi kuishi naye.
Mimi ninauliza unampenda kimapenzi kwamba unaweza kuwa naye?
Sasa nishawahi kuwa naye, huwezi kumchukia, sio kimapenzi.
I mean, labda kuna nafasi ya kuwa naye.
Ndio maana nimesema ex. Unaelewa Sara?
Anaweza kawa ex akarudi.
Hapana, hawezi kuwa ex hapo. Sinaona na mahusiano na naona na posti na kila kitu.
Okay. By the way, Mariam yuko wapi? Mbona sijamuona?
Mariam yuko Zanzibar mama moja.
Ah, ameondoka.
Na naenda kesho jioni kwake.
Ah, unaenda huko.
Naenda nyumbani, yeah.
Okay.
Yeah.
Nyumbani?
Yes, kama nyumbani.
Nyumbani kwao au kwenu?
Ni kwetu, kwetu pia, hapa kwetu na kule kwetu.
Yani oh yeah, Chino, mniambie vizuri. Mmeoana nini? Mna nyumba tena Zanzibar?
Hatujaoana ila karibu namuoa.
Ah, okay.
Inshallah.
Simu hauna wewe ndugu yangu.
Karibu namuoa. Naam?
Simu hauna wewe.
Yes.
So niambie hapa naona nyumba nzuri na nini, nimemwona mzee, naona kina Dogo Noma na watu kibao. Hapa unaishi na watu wangapi?
Naishi na mama, baba, bibi, dada yangu, wadogo zangu. Sio nyumba ziko mbili, chini na juu. Juu nakuwa na wanangu wenyewe.
Okay. So naona kuna watu wengi sana, wote wanaishi hapa au wanakuja kupitia mwende mishemishe?
Hapana, si kama hii asubuhi leo siku ya kazi. Leo siku tunaweza na shoot nyimbo mpya. Kwa hiyo siku ya kazi ndio unaona asubuhi. Sio Dogo Noma mwenyewe kaja na mpira wake kaupaki nje hapo.
Dogo Noma naye ana mpira wake, ni wewe umehusika na?
Asa Dogo Noma star, sijahusika lakini yeye star. Mimi nina vitu ambavyo nimeshachukulia. Soon watu wataona tu, nitawazawadia kwa sababu ni watu ambao wanafanya kazi sana.
Madensa wako wote.
Yes, wanafanya kazi sana na wanajitoa sana, yeah.
Okay.
No.
So niambie, kuna andiko uliliandika Instagram kuhusiana na ya magari yako. Ukaandika kwamba watu walikuona toka ukiwa kijana mwizi, ukaja kuwa dancer, sasa hivi ni mwanamuziki. Hiyo mbona sikuwahi kujua ulikuwa mwizi zamani?
Yeah, na nimeongea hivi kwa sababu ya kuwakumbusha watu. Unajua kuna watu wengi wanashangaa mimi kufanikiwa wakati njia yangu ni nyeupe inaonekana. Unanielewa sije, na kila siku tunasema, kila siku wanatuona kwenye show. Sasa unashangaje mimi ninavyokuwa nanunua vitu? Mimi kinachonisaidia sina starehe nyingi, cha kwanza. Cha pili sijajiweka wa majuu, unanielewa sijui? Yaani mimi najiishi normal. Kwa hiyo mtu yoyote ananiona hata akiniuzia juisi ananiuzia kwa bei ya kawaida. Napoenda kununua nguo nauziwa kwa bei za kawaida. Nikiwa nimejiweka mimi ni local, mimi ni msanii wa kawaida.
Japokuwa najijua nina thamani, najijua nina nafasi kubwa kwa vijana, najijua nina nafasi kubwa kwenye game. Unanielewa? Hiyo inatosha, inisababishi ni hadi maisha yangu tena niyakuze, niyaweke katika high level, wakati naweza kuishi maisha ya kawaida hata kama nikiwa star. Kwa nachoingiza kinaingia vizuri na ninavyotumia situmii kwa matumizi makubwa. Na ndio maana naweza kumeki na naweza kununua vitu ambavyo navitaka.
Okay.
Unanielewa sijui? Eti niseme mimi star naenda kununua t-shirt, sitaki kununua kwa 20,000. Ninunue t-shirt kwa 40,000, 30,000. Wapo wasanii ambao wanaenda wananunua hivyo vitu. Mtu akuta truck anayenunua 300,000, 400,000.
Wewe uweze.
Mimi siwezi, mimi naishi maisha ya kawaida. Yaani mimi hata msosi kwa mantilie nasimama, watu wengi wananijua nasimamaga nakula ninapojisikia njaa. Sina roho, sina nafsi yangu hainiambii kabisa mimi niishi kiazi eti roho yangu haiwezi niseme siwezi kula hapa nikale pale. Hapana, mimi siishi kwa kujikweza. Mimi naishi kawaida, ila ninachoingiza kinaingia kingi pia.
Bei yako ya mwisho kabisa ya nguo ya bei ghali kabisa kwamba hii naweza nikanunua ni shilingi ngapi?
30,000, 40,000 mwisho. Yeah.
50,000?
Hapana. Imetokea labda cheni tu ndio zile niliagizaga hela nyingi kidogo, milioni 2 nakumbuka, sio 3 cheni.
Kiatu?
Kiatu nanunua tu bei ya kawaida 50,000 kwa Nanunua pia, nishawahi kununua.
Kiatu cha laki? So kiatu bei ya mwisho unaweza kununua shilingi ngapi?
Bei ya mwisho mimi 150,000 kiatu nanunua. Yeah.
Okay. So niambie, nimeona umehusianisha pia uchawi kwamba mali zako wengine wanahisi labda umepata kwa uchawi au njia nyingine ambayo haimpendezi Mwenyezi Mungu au serikali yako. Kuna story uliwahi kukutana nazo kwamba wewe mchawi au unauza madawa au unaiba?
Story ni nyingi, mbona ziko mpaka ziko wazi, fikia tu mpaka mimi kama zinanifikia. Ina maana kila mtu anazijua hizi story.
Okay.
Na hii baada ya kupata ile tatizo na ndugu yangu. Unajua watu kila siku wanapata ajali. Na watu kila siku wanapona. Yaani watu wanapata ajali, wengine wanakufa, wengine wanapona. Unanielewa sijui? Sasa mimi kwa sababu sijui ndio msanii, kwa baada ya Mwenyezi Mungu kuniokoa mimi naonekana mimi mtu wa tofauti kidogo. Unanielewa sijui? So nilitamani kuambia kwa sababu wapo watu wengi ambao wananiangalia vijana. Nitamani kuambia, nisingeweza kunyamaza kwa sababu kuna vijana wengi wananiangalia wako mavijijini. Unajua sasa hivi mitandao iko open.
Everywhere.
Ehe. Unaweza kusema nyamaza, lakini kuna kijana huko anaishi kupitia kauli yako Chino. Anatamani kumsikia Chino anasema hichi kitu si sahihi au hichi kitu si sawa au hichi kitu sio kweli. Unanielewa sijui? Ili afate kile kizuri. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniweka hapa kwa sababu ya kuwafanya vijana wengine kufata njia yangu. Unanielewa sijui? Na sijawahi kuishi maisha ya uongo. For real nakwambia Sara, wewe mwenyewe unajua na wewe uko karibu na mimi unajua. Sijawahi kufeki maisha, sijawahi kuishi maisha ya kufeki au ya kudanganya watu. Kwa hiyo natamani kijana yote ambaye ananiangalia mimi aniangalie for real kama anajifunza kupitia mimi, kwa sababu hizi nafasi ni baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa Mungu anakuchagua wewe uwe mwalimu wa wale, wewe utakuwa mwalimu. Mimi mwenyewe nikwambia ukweli, mimi alionifanya alini inspire na kupambana na kuamini siku moja nikatamani na mimi kufanikiwa na kuhangaika ni my brother Diamond. The way ambavyo kuwa maisha yake mpaka kuja kufanikisha, mpaka kuja kuishi vizuri vile na wazazi wake, sasa hivi furaha, familia nzima inaishi kwa furaha.
Ndio maana naomba wavuta familia nzima.
So unanielewa? Hapana, ni automatically wewe ukiwa kama mtoto wa kimaskini na unaheshimu na unapambana kwa ajili ya familia yako, why unafanikiwa familia yako iwe mbali? Haiwezekani. Lazima familia yako iwe karibu. Sasa itakula cha nani? Alafu ukiacha huko, kwa nini uiache endelee kuishi katika mazingira magumu?
Okay.
So unanielewa sasa?
Nakuelewa.
I make sense, ni vitu ambavyo viko tu automatically, hata kama sio msanii. Ukifanikiwa lazima unapambana kwa ajili ya familia. Ukifanikiwa lazima familia yako iwe karibu, enjoy hata kama unawajengea, lakini ianze kuenjoy na wewe karibu. So unanielewa mzee? Kwa hiyo natamani mimi pia niwe mfano kwa vijana wengine wengi. So sitaki waingie katika kufuata misingi ambayo si sahihi. Na naamini hizi ni nguvu za shetani kutaka kuwapotosha vijana ambao wananiangalia mimi, ambao Mungu kanitengeneza mimi kupitia wao. Unanielewa, niweze kuwaelekeza au niweze kuwaonyesha njia kwa namna moja au nyingine.
Okay.
Unanielewa sio? Kwa hiyo inabidi nikemee na nitaanza kukemea kuanzia sasa hivi hivyo vitendo watu ambao wanavifanya. Kama kuna clip moja niko na yule my sister Masanja, tumekutana airport tukawa tunacheza challenge.
Unaikuta ile post imepostiwa kila mtu, hiyo mpaka kaniambia mama. Kaambia kwa watu wanaposti Chino tukaanza safari ya kwenda Freemason wapi? UK, Marekani. Kwa hiyo unaona ni vitu vingi watu wanavipotosha. Sasa sielewi ni watu wanatumwa wanafanya hivyo au ni watu tu wana sababu zao au ni watu wana biashara zao. Nashindwa kuelewa. Hii naamini kwa uelewa wangu mimi ni nguvu za shetani zinahitaji kuendelea kupambana kunitoa ili vijana wengi wa follow njia yangu wakiwa wanajua ina follow pia njia ya shetani ili kukamilisha hichi ambacho mimi niko nacho. So nasema na wewe kijana, sijawahi kuwa mganga, sina hata chale, ninaishi na watu wengi nyumbani, sina chumba hata kimoja kusema hichi chumba kiingiliki. Sijawahi kufanya kitu chochote cha ovyo. Namuomba Mwenyezi Mungu, napambana sana. Naishi kwenye low quality kwamba kuto kujimwomba vice, naishi kama sio star, lakini naamini mimi ni star na ndio maana umeona nafanya kazi. Ustar ni ustar tu sala. Au maanisha eti ustar mpaka usiposalimia watu ndio wewe star. Au maanishi ukiwa star usiposhuka sehemu kula kwa mantilia wewe sio star. Haimaanishi eti star hutaki kuvaa nguo 30,000 au 20,000 eti wewe sio star. Hapana, navaa, unatakiwa uishi maisha yako yale yale ili unachokipata uweze kukisave kwa ukubwa. Kwa sababu kama uliweza kuishi maisha ya low quality, kwa nini ushindwe wakati ukiwa na uwezo mkubwa, ili uweze kugawana na wenzio, ili uweze kuwa huru na maisha yako, ili uweze kumeki kwa nguvu pesa zako.
Lakini watu wengine wanajiuliza, Jeep ni gari ya gharama kweli kweli, lakini pia BMW same same, kuzichukua zote kwa pamoja, I don't know kama ulilipia moja moja au vipi, ila wengine wangependa kujua Chino Kid anapata mafanikio yote haya kupitia muziki peke yake au kuna side hustle ambazo unazifanya?
Ni mziki, mziki, mziki na biashara zingine kama hivyo, na duka, lakini pia nalima, ushanielewa, na viwanja na mashamba.
Muziki peke yake.
Sababu mimi hapana, nimenunua.
Viwanja unauza?
Unajua kwenye maisha ukitaka kuwini, kwa wewe ambaye unatoka maisha ya chini, unapofanikiwa tu, cha kwanza unatakiwa udili na vile vitu ambavyo ndo main kwenye maisha yako ambavyo vilikuwa vinawatesa. Mfano labda kama kwenu hukuwahi kuwa na nyumba. Mimi binafsi wazazi wangu mpaka nakuwa hatujawahi kuwa na nyumba wala kiwanja ukiona cha wazazi wangu sijawahi kuiona. Si unanielewa?
Okay.
Kwa hiyo kulikuwa ni zero for, yani zero kabisa. Kwa hiyo nikasema hapa cha kwanza ni kufocus na vitu muhimu. Viwanja, nyumba. Unanielewa sijui? Na watu wangu wa karibu ambao unafanya nao kazi. Unanielewa sijui? Kitu ambacho kitaweza kupa stress ni wewe ufanikiwe afu wanao hawajafanikiwa wa pembeni. Angalau hata kile kitu ambacho cha nembo ya maisha yao hawana. Lazima itakustress kwa sababu wataanza kunungunika, wataanza kujiona unawatenga, wataanza kuwaza vitu vingi ambavyo vitakuaffect wewe. Vinaweza visikuaffect direct, lakini hata kisirisiri the way ambavyo unalalamika vitakuwa vinakunyima wewe baraka.
So niambie Chino, show yako kwa show moja unafanya shilingi ngapi?
Unanielewa? Yeah. Mimi show yangu milioni 7, milioni 6 mpaka 5 naokota naondoka.
Na okay.
Nafanya show mimi, siachi hela. Yeah.
Na kwa wiki unaweza ukapata show ngapi?
Tangu nianze show kila weekend na show. Yaani kama hapa nimepiga, umeona Pasaka ile?
Show moja.
Nimepiga Pasaka, nimepiga na Pasaka ya pili. Hapa ninayo kuanzia mkesha wa Idi. Si unanielewa? Idi niko Morogoro, Idi pili niko Dodoma na Idi tatu niko hapa Dar.
Okay.
Si unanielewa?
Okay.
Na bado simu zingine ziko zinaita.
Okay.
Na unajua kwa nini? Mimi sisi mashabiki zetu ni vijana. Ni vijana ambao wengine wanasoma, watoto, unanielewa sijui. Na hao ndo ambao watu wana income kubwa kuja kwenye show kuliko watu wazima. Sasa hivi wana vitu vyao vingi. Mfano wewe sasa hivi unaona unavyokuwa na mawazo yako ya maisha, unawaza ni unaweza kutoa hela kwenda club sasa hivi. Uwezi. Lakini kijana mwenzio analipiwa hela ada, anatoka anaenda kuenjoy, na sisi ndio mashabiki zetu. Na ndio maana unaona sisi tunapata show nyingi, na ndio maana unaona sisi tuna mashabiki wengi. Na ndio maana unaona watu wanashangaa, jamaa wana nyimbo 3 4, inakuwaje wanafanya show kila siku? Kwa sababu watu wa ofisini huwezi kunifahamu mimi, wachache ambao wananifahamu wa ofisini, lakini wengi mimi ni vijana.
Hivi
Mimi ni mashabiki wangu ni vijana na najijua, na hata show ninavyofanya audience unaona ni ya vijana ndo nyingi.
na bado kwenye show unaimba nyimbo za kina Marioo?
Inatokea, ikitokea nafanya kwa sababu ni familia, sisi ni familia bado, yeah.
Oh, yeah?
Na ni familia.
Okay.
Yes, yeah.
So niambie, umenunua magari, umepost, watu wengi wamekupa hongera, familia yako kama unavyosema wakina Marioo, wao pia walikucheki direct kukupa hongera?
Yeah. Yeah, walinicheki direct.
Yeah.
Walinipa hongera na wamenipa mwaliko.
Siwezi kusema, ni surprise hiyo.
Naijua.
Yeah, yes, so kitu kama yeah, mwezi huu.
Si ni mwezi huu? Mashallah.
Yeah, tarehe 17.
Uncle Chino huyo.
Yeah.
So, okay, sasa hivi tumenunua gari na nini. Aim kubwa sasa hivi tunaelekea kwenye nini? Ushanunua gari ya ndoto yako ni Jeep. Ndoto yako nyingine?
Mimi hapa labda nikija kuongeza gari baadaye ni labda Benz au Range baadaye, kwa sababu mimi ni mpambanaji na ni hustler. Ushanielewa? Mimi ni mpambanaji na najiamini mimi ni mpambanaji. Si unanielewa sijui. Na madili mengi pia bado yamekuja, bado kuya confirm. Na madili mengi pia bado yapo ambayo hata sija confirm, yanasubiri. Ushanielewa sijui. Kwa hiyo nipo bado na vitu vingi, nipo bado na njia nzuri, namuomba Mwenyezi Mungu anipe uhai. Namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuniweka katika nizamu yangu hii ya kuhakikisha na fly mimi, na fly watu wangu wa karibu, na fly wazazi wangu, na nihakikishe niendelee kumpa furaha kila mtu ambaye kwa uwezo wake atakaponikutanisha naye anahitaji furaha niweze kumpa furaha.
Unafanya muziki wewe, na hapa Tanzania kwa haraka haraka lebo tatu ndo ziko juu pale, kwa maana ya Konde Gang, WCB pamoja na Kings Music. Ikitokea lebo moja kati ya hizi zikakuhitaji kwenda kufanya kazi chini yao, upo tayari?
Sasa mbona hujahitaja Bad Nation na unaona ni big label pia?
Kwa haraka haraka nimesema lebo tatu.
Sasa niko tayari, Bad Nation ni big label.
Okay. Kumbe bado uko
Lakini yes, niko Bad Nation na hata mimi sijai kusema sipo Bad Nation.
Okay.
Yeah.
Kuna vitu vilitokea nikajua labda unatoka.
Hasa kutokea vitu mimi sijatukanana na mtu, vimetokea tu vitu vya kurekebishana kimaisha, lakini kwa sababu si mastar watu wanaichukulia negative, lakini ni vitu vilikuwa vya kawaida.
Okay.
Yeah, yes. Hizo zote ni lebo kubwa pia. Yes, zote lebo kubwa, Bad Nation, King Music,
Konde Gang.
WCB, Konde Gang, kuna Wanaman Gang pia. Ushanielewa sijui. Kwa hiyo zote ni lebo kubwa na naweza kufanya kazi lebo yoyote. Yeah, pale ambapo inanihitaji huduma yangu nafanya.
I mean kufanya kazi kuwa chini yake, so kufanya kazi kushirikiana kwenye kazi.
Sasa hizo lebo kubwa zina ofa nzuri, nitamshirikisha bosi wangu MARIOO, yes, Aba na watu wengine, tutakaa tutasaini.
Ambaye ni MARIOO.
Ofa ikiwa nzuri, kuna mtu anakataa ofa, mtu anataka kumuona Mayele kaondoka hapo. Katoka Yanga kaenda huko. Au sio unaona nani Fili nani watu wana yani hela, mkataba ukiwa mzuri tunaenda unafanya.
Ulinikuta napiga story na mzee wako pale, ameniambia ulikuwa mcheza mpira, yani unaucheza kweli kweli.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo ndoto ilikufaje kufaje jamani?
Haijafa, lakini si unajua mpira unahitaji pia time. Mziki ukatokea ukaninyanyua, nimeweza kufanikiwa kupitia mziki. So mpira naendelea kucheza kama kawaida.
Okay.
Yeah, lakini siuchezi kama biashara kwa sababu tayari nishakuwa mwanamuziki.
Okay.
Yes.
So collab linalofuata?
Na ngoma na Bella kali sana, na EP naitoa karibuni, lakini nyimbo inayofuata ni hiyo inspiration song ambayo inaitwa Binadamu.
Hiyo ulikuwa umeplay.
Inaitwa, yes, naitoa wiki ijayo, na ndo katika ile clip yangu umeona nimeitizi pale. Yeah, ngoma kali sana, watu ambao walikuwa wanatamani kumuona Chino akiwa anaimba sasa. Sasa ndo naimba. Mwaka huu sasa ndo naimba. Yeah, mwaka huu ndo atanisikia nikiwa naimba. Uwezo wangu. Wameuona uwezo wangu wa kucheza, sasa mwaka huu watauona uwezo wangu pia wa kuimba.
Sasa unajua nilivyosikia nilijua MARIOO ujue. I don't know why.
Hapana, hapana, sijui kwa sababu hujausikia vizuri. Ila utasikia.
Na nikajua labda umemshirikisha.
Hapana.
The idea ilikuwa ukae mwenyewe au?
Idea niko mimi, ilikuwa mwenyewe, lakini kuna kijana ambaye anafanya vizuri anaitwa Dawei. Unajua watu wana talent na watu wanapata shida kupitia talent zao muda mrefu. Watu wana miaka mingi wana hustle na wana familia zao pia. Kwa hiyo inapotokea nafasi kijana mwenzio unaweza kumsupport kwa namna moja au nyingine. Unamsupport. Mimi nimependa yeye nikamshirikisha kwenye hii nyimbo. Nyimbo ni ya kwangu naitoa, ila nimemshirikisha. Mimi nimepita verse ya pili na ana uwezo mkubwa sana, na imani kupitia hii nyimbo inaweza kumsogeza zaidi kama ambavyo ameanza safari yake na bando, na hii nyimbo inaweza kumsogeza.
Ah, ni yule wa Sagod.
Yes, yes, I God, yeah.
Ah, okay.
Kwa ana talent kubwa na natamani muone akiwa na mafanikio pia makubwa. Yeah, nikiwa kama kijana mwenzie.
You're a good man. Kila siku nakwambiaga, eh?
Yes, yeah.
You're a good man. Keep doing that kwa sababu inalipa sana.
Yes, thank you so much. Yeah.
Anyways, mimi nataka nipige story na mzee wako na mamako. See that okay?
Hamna shida.